Ndugu makamu mwenyekiti, ndugu katibu mkuu, ndugu katibu mwenezi na mjumbe wa kamati kuu ya TLP Mama Mrema na mgombea wetu wa mkoa wa Rukwa. Ndugu waandishi wa habari, leo chama chetu cha Tanzania Labour Party kinatoa tamko la kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kuelekea uchaguzi wa tarehe 25 mwezi wa 10 2020. Kwa hiyo hili litakuwa tamko letu. Ndugu wa Tanzania wenzetu, sisi wanachama, wafuasi na wapenzi wa chama cha Tanzania Labour Party TLP, kwa kauli moja ya kizalendo kwa nchi yetu Tanzania na kwa kuzingatia ibara 29.0 ya katiba ya chama chetu cha TLP toleo la mwaka 2009, tumeamua kwa sauti moja, kwa kauli moja kumuunga mkono mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli katika uchaguzi mkuu utakaofanyika tarehe 25 mwezi wa 10 2020 bila ahadi. Naomba Watanzania wajue, bila ahadi zozote wala makubaliano yoyote baina yetu zaidi ya uzalendo kwa taifa letu la Tanzania. Ndugu wa Tanzania wenzetu, ifahamike kuwa azimio hili la kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli lilifikiwa baada ya kutafiti, baada ya kudadisi na baada ya kujiridhisha pasipo shaka yoyote juu ya kazi zinazofanywa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kuwa zinavunja rekodi zilizowekwa tangu enzi za mkoloni, zinaacha alama kwa kizazi hiki na kizazi kijacho, zinalipeleka taifa kwa kasi kwenye uchumi wa kati, zinadumisha amani, upendo na mshikamano wa taifa letu. Na huo ndio ulikuwa mwanzo wa kikao cha halmashauri kuu ya chama chetu kilichokutana tarehe 4 mwezi wa 5 2019. Pamoja na maazimio mengine, kikao kiliazimia kila mjumbe, kila mwanachama apitie nukta kwa nukta kazi zinazofanywa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwenye ardhi ya Tanzania, ya taifa hili la Tanzania. Ndugu wa Tanzania wenzetu, baada ya mwaka mmoja kupita, kamati kuu ya chama na halmashauri kuu ya chama ziliketi tena tarehe 8 mwezi wa 5 2020 jijini Dar es Salaam, huku agenda namba 1 ikiwa ni tathmini ya kazi zinazofanywa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. 98% ya wajumbe kwenye kamati kuu na 100% kwenye halmashauri kuu walitoa pendekezo la TLP kutoweka mgombea urais bara na badala yake chama kimuunge mkono mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ndugu wa Tanzania wenzetu, chombo cha juu kabisa cha maamuzi ya chama chetu cha Tanzania Labour Party ni mkutano mkuu wa TLP wa taifa ambao uliketi tarehe 9 mwezi wa 5 2020.
Hapa hapa jijini Dar es Salaam, pamoja na wageni mbalimbali toka vyama rafiki. Alikuwepo pia Mheshimiwa ndugu Humphrey Polepole toka chama tawala ambaye ni katibu wa itikadi na uenezi wa chama hicho, aliyehudhuria kwa niaba ya katibu mkuu wa CCM Mheshimiwa Dr. Bashiru Ali Kakurwa, na kwa umuhimu sana alihudhuria pia naibu msajili wa vyama vya siasa nchini Mheshimiwa Sistus Nyahoza. Ndugu wa Tanzania wenzetu, baada ya taarifa hiyo, mnafahamu miongoni mwa malengo ya chama chochote cha siasa ikiwemo Tanzania Labour Party ni kushika dola, yani kutawala. Ishara ya chama kutaka kushika dola, kushika serikali ni kuwa na mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Sisi Tanzania Labour Party chini ya mwenyekiti wetu mzalendo wa maneno na matendo, naibu waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Dr. Agustino Lyatonga Mrema, tumekubaliana kwa kauli moja, kwa sauti moja, tutamuunga mkono Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020 kwa hali na mali, kama ishara ya uzalendo wetu kwa taifa letu, kwa manufaa yetu sasa na manufaa ya watoto wetu.